Kagombe sasa ametoka huko, pongezi. Mimi nimekukubali, lakini utafute amani kwa hii watu. Mimi sina shida. Mimi ni Mkristo. Hata wale walinifukuza kwa ofisi, I have forgiven them. Lakini pahali ya kwenda kutafuta msamaha, hapana kwangu. Ni kwa watu ya Katiguo. Kama huyu Kagombe ameanza kuokoka. Ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako. Si ni ujinga? Wewe Alice Ng'ang'a, please. Kwa nini unachukua pesa ya Kasongo? Pesa iko na damu ya Gen Z. Kupatia vijana wetu waumize Wakikuyu wenzako. Kwa nini waambii Kasongo achukue hiyo vijana apeleke jeshi, awafundishe wakapigana na adui kwa mpaka? Juzi kumekuwa na passing out pale Eldoret. Watu yote 60% ni jamii ya Kasongo. Hii wajumbe wanatembea na Kasongo. Wewe Kagombe alikuchukulia watu wangapi? Iko mtu alikuchukulia? Zero. Our MPs are foolish. Foolish. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumiza watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi. Wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa wewe Alice Ng'ang'a tunakuja fika na kuongelesha. Hiyo maneno unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu. Because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Please, my people, Kimani Ichung'wah, please, why do you persecute your own community? Kwa nini mnachukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yenu? Na mnaona kabisa anatuumiza na hatutaki mema. Nataka kumwambia President, watu ya Gatundu na watu ya Kiambu are very unhappy vile watoto wetu walichukuliwa wakadanganywa wanaenda kutafutiwa kazi Russia, wakapelekwa kwa vita ya Russia na Ukraine. Already zaidi ya watoto 80 wamekufia huko. Tunauliza serikali, hawa wamekufia huko Russia. Tumepata information ya kwamba serikali ya Russia inafanya compensation ya 15 million Kenya shillings kwa ile mtu yote anakufa kwa hiyo vita, na hiyo pesa inakuliwa na huyu waziri anaitwa Alfred Mutua wakiwa na Ruto. Sisi tunasema wale wamekufa huko ya Gatundu na ya Kiambu, chukueni hiyo pesa 15 million, lakini mwili mtuletee tuzike, ndio tutosheke, si ndio? Kwa sababu sasa hakuna haja mtoto akufe, at least mzazi ajue ameona mwili ya mtoto yake. Tunataka pia kuambia Foreign Affairs Musalia Mudavadi, sisi tuko tayari kuchanga pesa turudishe hiyo watoto wetu nyumbani. Vile ulisema ati serikali haina pesa, sisi tungetaka serikali itengeneze mpango, wale watoto wote wako Russia warudi nyumbani. Hao watoto walitoka hapa hawana training ya vita, ile baridi iko huko inawaua, wakadanganywa ati ni kazi wanaenda kutafutiwa nje, kumbe walikuwa wanauzwa kama slaves, wapelekwe kwa war front wakakufe huko. Kwa hivyo kwa ile makosa yote ya Ruto, hii ya pombe muongeze hiyo ya kupeleka watoto wetu wakakufe huko kwa vita. Wanaangalia. Polisi wamenipigia hapo asubuhi. Unajua sasa polisi wamepata mtu ya kueleza maneno. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita. Huko Homa Bay naitwa Mbita. Hapo Mbita iko gang ya watu 7. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe. Wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi.
Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali naitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali naitwa Salgaa. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. Hao Wakalenjin wenyewe wanaitwa Tugen, wametukujia, wamepigana na hiyo watu, wamewafurusha. Wakalenjin wametupeleka mpaka mkutano, wamesema hata sisi tunaumia, tuambie maneno. Nimeongelesha hiyo Watugen mpaka masikio imekuwa moto. Wamesema Riggy G tuokoe, hata kwetu SHA haifanyi kazi, masomo imekwama. We are Kalenjins, yes, but we are suffering. So sisi tuko na bahati mbaya, sijui Mungu tulikukosea wapi, ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi, ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu, polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Na why, kwa nini Reverend polisi wameenda one term? Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila, ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine, na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi, wanafanya kazi wakiwa walevi. Wamefinya jamii zingine katika polisi. Hapo Nakuru, county commander anaitwa Boit, OCS ni mtu ya jamii hiyo. Ndio polisi walitutafuta usiku, wanasema tumeambiwa tuache wakora wapige nyinyi. Sasa polisi wanasema vile Ruto ameweka jamii yake kutukalia hapa Nairobi, out of 33 OCS 26 ni jamii ya Ruto. Ndio mkabila ile hujaona katika Jamhuri ya Kenya. Sasa polisi wanasema simtoe hii mtu akuwe one term, ndio hata sisi tupate nafasi. Number 2, polisi wanalalamika, walienda Kiganjo wakapewa training, walienda Embakasi wakapewa training. Training walipewa ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Walipotoka wakakula kiapo cha utiifu. Hiyo kiapo wakaapa ya kwamba watalinda maisha na mali ya Wakenya. Sasa wanasema kinyume na kiapo, Murkomen anawaambia wapige Wakenya, waue Wakenya, wafanye kazi na goons, waweke hao gari yao wakuwe pamoja. Polisi wanasema fukuzeni hii Kasongo akuwe one term, kwa sababu sisi hatutaki kuua Wakenya, hatutaki kuumiza Wakenya. Ndio polisi wanasema one term. Polisi hawa hawa wako na payslip. Kasongo ameingilia payslip ya kila mtu, amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance mzuri sana, wakipata matatizo wanaenda wanatibiwa. Imeondolewa, amepelekwa kwa SHA, SHA haifanyi kazi. So we Murkomen, kama huna habari, polisi hawa unasema unaongoza wote ni one term. Wanatuambia tuwasaidie tupeleke Kasongo nyumbani, na wamesema uchaguzi watasimamia, hawatakubali iharibiwe. That is the challenge that we have. Pia Uhuru Kenyatta asiguswe na mtu yeyote, alindwe na atetewe na apatiwe amani, kwa sababu Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake, amestaafu. Na nimemwambia Ruto, wewe unauliza Uhuru nini? Uhuru is not a candidate. Hutakuwa na yeye kwa debe. Ile mwanaume ako na wewe hapa kwa hapa ni huyu Riggy G. Yeah.
Na nikuambie, nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa. Wananchi ndio wanafukuza wewe. Kuna pesa nyinyi mnatakiwa kupewa kufukuza Ruto? We don't need money. Sisi pesa yetu ni kidogo ya mafuta na mawe ya microphone na askari wachache ya kutulinda. We don't need money. Wewe ndio unahitaji pesa kwa sababu lazima uwaoge watu wakuje mkutano yako. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us. We don't need any sponsorship. This is a mass movement ya kufanya mabadiliko Kenya. Haihitaji pesa. Wewe unaamini pesa sana. Kalau umetumia 16 billion, umepata 13%. Pesa haina maana hasa kwa hii mlima. Nauliza Wajaluo. Saa ile Wakikuyu wamekataa kupiga Wakikuyu wenzao. Sasa anapatia Wajaluo pesa, waumize Wajaluo. Anapatia Otieno pesa, aumize Ouma. Sasa wale Wajaluo wanaua Wajaluo wenzao kwa sababu Wakikuyu wameerevuka. Tumeumia mwaka 2, ametumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu, Wakikuyu wamekataa. Sasa pale Wajaluo wanapiga Wajaluo wenzao. Sasa wewe Ouma, mbona unachukua pesa uumize Otieno? Wewe Odhiambo, mbona uchukue pesa uumize Oketch? Na watu ya Ruto, jamii yake Kibet, Cheruiyot wanapelekwa jeshi. How foolish are we? Yeye watu yake Cheruiyot, Korir, Kibet anapeleka jeshi, wanapata mshahara, wanaenda kuangalia familia zao. Wajaluo, Wakikuyu, chukueni pesa kwenda umiza watu wenu. That's where I have a problem.